Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2024, juma la tano la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Siku ya leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya watakatifu Paulo Miki na wenzake mashahidi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8 aya 22 hadi ya 23 na ile aya ya 27 hadi aya ya 30. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mwinjili Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 13. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Wafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena walitoka sokoni wasipotawaza hawali, na hayo mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na madumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi na kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo ya wazee wenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na kufe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korban, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho, humtendea neno babaye au mamaye, huku mkitangulia neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokeana. Tena mwafanya mambo mengi yasiyo sawasawa na hayo. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji katika Kristo, katika somo la Injili tulilosikia punde, tunaalikwa kushika sheria za Mungu na kuyashika mafundisho yake yaliyo kweli. Tumesikia Mafarisayo ambao walijiona wao ni wakamilifu hasa katika kushika sheria za mapokeo za babu zao na wazee wao, ambao walikuwa kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, na hivyo kuwaona wanafunzi wa Yesu ni wakosaji na wanaenda kinyume cha jamii yao. Wapendwa wasikilizaji, leo kupitia somo la Injili tuliyoisikia, Kristo baada ya kuulizwa swali na Mafarisayo pamoja na waandishi, Kristo akatoa majibu kama ifuatavyo. Mosi, Kristo alijibu swali hilo na kuonyesha wazi wazi kuwa Mafarisayo pamoja na waandishi kuwa wao walishika zaidi mapokeo ya wazee wao na sio amri za Mwenyezi Mungu. Mafarisayo kwa kupitia maisha yao walipenda kushika maisha Na kuishi maisha ya unafiki, hasa kujionyesha machoni pa watu kuwa ni washika sheria na pia ni watenda mema, lakini haikuwa kweli, kwani walifanya mambo ya kujionyesha ili waonekane kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu na kuyashika mafundisho na amri zake, ila si kweli na haikuwa kweli, na yote walioyatenda ilikuwa ni kujionyesha tu machoni pa watu. Pili, Kristo anasisitiza kuwa inatupasa kusafisha mioyo yetu na sio vitu vya kiulimwengu kama walivyokuwa wanafanya Mafarisayo. Kristo anasisitiza mwanadamu kwa kutosafisha mioyo ni kujitenga mbali na Mwenyezi Mungu. Tatu, Kristo anaonyesha wazi wazi kuwa yuko kinyume na hawa Mafarisayo na waandishi. Hii ni kutokana na maisha yao, kwani ni watu ambao walikuwa wakimheshimu Mungu na kumtaja tu midomoni, ila si katika mioyo yao. Ndugu zangu wapendwa, Kristo anatueleza kuwa Mafarisayo na waandishi walijikita hasa katika malimwengu na kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kinafiki katika uhalisia wa maisha yao. Kumbe kupitia somo la Injili, Kristo anatualika kumpenda Mwenyezi Mungu katika kweli na hasa katika kushika sheria zake na kuziishi kikamilifu, ili kuweza kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na kufikia ukamilifu wa maisha, yaani utakatifu. Wapendwa wasikilizaji, katika somo la kwanza la kitabu cha kwanza cha Wafalme, somo hili linatuonyesha kuwa Mungu yuko tayari kumlinda mtu ashikaye sheria zake na amri zake na kwenda katika kweli. Tumesikia Mfalme Suleimani akieleza ukuu wa Mungu kuwa hakuna kitu kinachoweza kuushinda ukuu wa Mungu mbinguni na duniani. Na pia daima Mungu husikia sauti ya mtu amliliaye na kukaa katika nyumba ya mtu huyo daima. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, kwa hayo yote hakika tunaalikwa kumwendea Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani na kumwelezea dua zetu na shida zetu. Katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya 28, Yesu mwenyewe anatualika, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo tunaalikwa kuwa na imani kwake daima, tukimkimbilia Mungu katika maisha yetu. Lakini pia katika somo la Injili tumesikia namna Mafarisayo na waandishi walivyokuwa wachukulia wanafunzi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Mafarisayo waliwatenga baadhi ya watu, hasa wale ambao walionekana kupinga mafundisho yao. Hali hii ilileta mpasuko katika jamii na hivyo kusababisha makundi. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha katika kumfuata yeye kuna changamoto, vipingamizi na hata kukataliwa na jamii zetu, na hata muda mwingine kuonekana ni watu wa ajabu. Ndugu zangu wapendwa, kupitia somo la Injili Kristo anatufundisha na kutusisitiza kufuata yeye, ingawa tunatambua kwamba kuna changamoto nyingi. Daima tukaze macho katika kumtazama yeye na tusirudi nyuma. Na katika kufanya hayo lazima kukumbuka kuwa katika kufikia utakatifu lazima kupambana na changamoto mbalimbali, kama vile ili dhahabu kuwa safi lazima kupitishwa katika moto. Kumbe nasi tunaalikwa kutokukata tamaa katika kufuata Kristo, yeye aliye njia, ukweli na uzima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Elias Robert Mhamaka Kutoka Jimbo Katoliki Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.